Sema ulifunguka kwa mara ya kwanza kwamba alishika ujauzito wako, lakini kwa bahati mbaya ukaharibika. Hebu tueleze hiyo moment ilivyokuwa, kwa sababu tunajua Wema ametamani kuwa na mtoto kwa muda mrefu.
Ya, tatizo wabongo ukiongea unaona kama watafuta kiki. Lakini mimi nimejaribu tu kuongea ukweli, na kabla sijaongea nilimuuliza, nilimwambia mimi nitaongea ukweli. Akaniambia, "It's okay baby, you just go. Ongea." Alinipa ruhusa yeye mwenyewe. Ni kweli ilikuwa hivyo, ilikuwa ni bahati mbaya, lakini mimi ndo nilikuwa na makosa. Niwashauri tu wanaume wengine ambao wapo kwenye mahusiano kuelekeza ugomvi, kushikilia ugomvi sometimes huwa ina matokeo mabaya. Mimi amenipa matokeo mabaya. Niligombana na Chimama na nilichukua muda mrefu sana kumsamehe. Ndio kitu ambacho kikatupelekea yeye akapata miscarriage. Alikuwa analia sana, aliwaza sana, ilimpa stress, na unajua ukipata stress ukiwa mjamzito lazima mambo kama hayo yatokee. Kwa hiyo kwa upande wake, na alivyopata tu pale miscarriage aliiona, alinitumia message za kunilaumu sana. Akaniambia ndio ulichokuwa unakitafuta, si ndio? Haya, umepata. Nilijisikia vibaya sana, nilijuta sana. Yaani mpaka leo sipendi kuongelea, I mean sipendi kukumbuka, na hii itakuwa ni mara ya mwisho kuongea. Yeah, siongei kama natafuta attention. Nimejaribu tu kusema ukweli na kushauri wanaume wengine ambao wapo kwenye mahusiano, kwenye mapenzi. Magomvi, kama unaona kuna ugomvi unasolvika, wewe usamehe tu. Maisha.